Mgeni wetu rasmi pamoja na mashike wote, kwa niaba ya maimamu wenzangu na umoja wetu, mimi niseme kwamba tumetii amri yako. Manake mkubwa anaweza akakwambia naomba, na alikuwa kasha tafsiri naomba yake. Mzungu anasema, anakamata hivi, "Please, please, this has to happen," kwamba tafadhali naomba hii jambo linatakiwa liwe. Sasa naomba yako vile vile ni amri, ila sisi tulikuwa hatujajiandaa kwa sasa hivi, na mtu muhusika ambaye tulikuwa nataka awepo katika jambo hili anaitwa Sheikh Lieneke yule nani, katibu mtendaji wa Hayatul Ulama, yule ndio alikuwa aje aisome waraka huu na apite katika mitiririko wote aliyotupatanisha kule kule Haya, na mpaka sasa hivi Sheikh Abdallah Ndauga amemteua yeye kwa ajili ya kufuatilia jambo hili mpaka hatima yake, na akamwambia afike hapa. Ameniambia yuko njiani anakuja, kwa sababu ni amri yako, hatujui yeye atafika muda gani, sisi tutafanya utekelezaji. Kwa hiyo naomba mimi nisome waraka huu mbele yako na mbele ya hadhara hii, alafu tufanye hicho ambacho umetuamrisha. Lakini vijana angalieni, shekhe akija tu bwana tuambie inshallah. Tumetengeneza hati ya makubaliano. Tunakubaliana leo tarehe hii mwezi huu 2026 kati ya Taasisi ya Umoja Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA na Taasisi ya Umoja wa Maimamu UMATA Taifa. Tofauti yetu ilikuwa hapo, sisi pamoja na madrasa, walimu wa madrasa, lakini hawa walikuwa maimamu tupu. UMATA Taifa wanaitwa. Makubaliano haya yanashuhudia masharti yafuatayo: kuwa awali zilianzishwa taasisi mbili tofauti, moja ikiitwa UMATA, nyingine ikiitwa UMATA Taifa. Namba mbili, kuwa taasisi hizi zilikuwa na viongozi kama ifuatavyo: UMATA Arif Yusuf Abdurrahman maarufu Arif Suria, mwenyekiti; Sheikh Yahya Mohamed Mkumba, makamu mwenyekiti; Sheikh Hamis Bwana, katibu mkuu; Omar Mwalimu Kamna maarufu Dr. Kamna, naibu katibu mkuu; Abdul Hamid Isa Mresa, mweka hazina; Idrisa Juma, naibu mweka hazina. UMATA Taifa, huyo Sheikh Yahya aliyekuwa huku makamu mwenyekiti, kule katika UMATA Taifa yeye ni mwenyekiti. Sheikh Yahya Mohamed Mkumba mwenyekiti, Sheikh Isa Rajab Isa makamu mwenyekiti, Sheikh Mohamed Hassan Mfaume, huyo kipenzi chetu Alhabibi Abu Aiman, katibu mkuu; Muslim Ahmed Mputa naibu katibu mkuu; Mohamed Hassan Sharif mweka hazina, tulikuwa naye hapo katika meza kuu, ameomba udhuru kaondoka. Mfaume Hassan Khamis Abu Hafsa mweka hazina, naibu mweka hazina. Namba tatu, kwa taasisi hizi zote mbili zilikuwa na malengo na dhamira inayofanana, lakini zilitofautiana kiutendaji na kiuingiliaji majukumu. Kuwa kutokana na tofauti hizo zilitokea mnamo tarehe 2 mwezi wa 5 2026, taasisi hizi mbili kupitia viongozi wao zikapatanishwa na Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Takbir. Namba tano, kwa baada ya upatanisho tajwa hapo juu, basi taasisi hizi mbili zimeamua kuungana na kuwa taasisi moja itakayojulikana kama Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania, UMATA.
Kuwa taasisi hizi itasimamia na kubeba majukumu yote ambayo yalikuwa ikibebwa na taasisi hizi mbili zilizoungana. Kwa mambo ambayo UMATA ilikuwa nayo, UMATA Taifa ilikuwa nayo, yote tunachukua pamoja, tunafanya nayo. Na Shekhe Suleiman hapa ukisema Jumada unaingiza hapo, tunabeba na majukumu yale tunaingiza hapo. Amin. Kwa taasisi hizi mbili tajwa hapo juu zinamaliza rasmi kazi, majukumu, mamlaka, uwezo na hadhi kisheria kwa taasisi hizi mbili zilizoungana, kila moja kwa nafasi yake. Yaani kila moja kama alikuwa mwenyekiti, alikuwa mwenye kitanda, alikuwa katibu, alikuwa nani, wanavuka kwanza na kaa pembeni. Sasa namba 8, kuwa wamekubaliana kwa viongozi wa UMATA watakuwa kama ifuatavyo. Wamevuka sasa, wanavaa uongozi kwa kushauriana wao waliokuwa wamekaa. Arif Yusuf Abdurrahman Maarif Arif Suria atakuwa mwenyekiti. Sheikh Yahya Mkumba Mohamed atakuwa makamu mwenyekiti. Sheikh Mohamed Hassan Faume Abu Ayman atakuwa katibu mkuu. Sheikh Amir Khamis Bwana atakuwa katibu mtendaji. Hii tumefundishwa na Haiyai. Kuna katibu mkuu Yasir, afu kuna katibu mtendaji anakuja sasa hivi. Sheikh Omar Mwalimu Kamna atakuwa ndo Dr. Kamna huyo, atakuwa mweka hazina. Sheikh Mfaume Hassan Khamis maarufu Abu Hafsa atakuwa naibu mweka hazina. Uongozi huu ndio tumeufikiria kwamba tuufanye. Ilikuwa mgeni rasmi kama hajatulazimisha sasa hivi kufanya, basi kwa baada ya kula tufanye mkutano wetu, tuwaambie wajumbe wote au wanachama wote wa UMATA zote mbili, bana sisi tumewa viongozi wetu tumefikiria hivyo. Je, mnabariki? Eh? Tunyoshe mikono. Tunyoshe mikono wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, naona mikono umeiona. Uongozi huu umepita. Haya. Namba 8, kuwa viongozi wengine ngazi mbalimbali wataendelea kuteuliwa na mwenyekiti kwa kushirikiana na uongozi kutokana na mahitaji. Hii point imeelewa? Mwenyekiti hatoteua peke yake, wewe kesho fukuza, wewe kesho weka. Mbona mnacheka? Mwenyekiti hatofanya nini peke yake? Wewe ondoka, wewe nimekuteua. Usiku wa siku tayari kiongozi mwingine. Maana juzi hapa kwenye mtandao hata mimi nilikuwa nataka kufukuzwa. Kwa mwenyekiti atafanya nini? Atashauriana na viongozi wenzake, alafu ndo atateua na atatengua. Namba 10, kwa wahusika katika makubaliano haya hawataweza, hakuna ruksa, hawataweza kuanzisha taasisi nyingine yoyote yenye kazi, majukumu, malengo, dhamira, maudhui kama UMATA. Sije kesho akafungua nyingine afu akafanya mambo yale ya UMATA. Hii ruksa hii hakuna. Na yanayoshabiana au kukaribiana au kutafsiriwa kuwa kama UMATA. Kwa ile ambayo ilikuwa nakusumbua wewe huko serikalini kwamba UMATA na UMATA, sisi tumedhamiria haitokuwa tena. Lakini vile vile namba 11, viongozi wataandaa katiba ambayo itakuwa inaendana na kuzingatia mila, maadili, miiko, mipaka, miongozo, taratibu za dini ya Kiislamu na kufuatilia taratibu za usajili Wizara ya Mambo ya Ndani na RITA. Katiba yetu itafata mwongozo, mila na taratibu za Kiislamu, alafu itaenda sajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani na RITA. Lakini vile vile namba 12, makubaliano haya yameingiwa na wahusika kama taasisi artificial person, ameandika mwanasheria hii. Lakini pia yameingiwa na waliosaini Kama watu wa kawaida, natural person, na kila mtu yanambana kwa hadhi yake. Yaani mtu atakayesaini hii alafu asije akafanya tofauti atabanwa kisheria kwa nafasi yake. Namba 13, kuwa imekubaliwa kuwa migogoro au mgogoro wote kutokana na makubaliano haya yatafikishwa katika hayatofikishwa. Mgogoro wote unatokana katika mamlaka haya, katika makubaliano haya hayatafikishwa katika mahakama ya Tanzania, hayatafikishwa, bali yatasuluhishwa na kutolewa maamuzi na taasisi mama za Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi mama sisi tunazo hapa. Kuna Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kuna Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu, kuna Hayatul Ulama, kuna Shadhili, kuna Basuta. Zote hizi taasisi zetu mama hizi sisi tunaziheshimu. Tutakuja kugonga mlango kwa jamani, hebu tuambieni hapa tutafanyaje, lakini hatutokwenda mahakamani. Semeni inshallah. So mala petu kule. Sisi mahakama zetu zitakuwa kwa masheke kutoka na kitabu la na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakimu mmoja alinipigia simu, kaka, hebu nisaidie sasa, mama anarithi vipi katika wake wawili, anarithi vipi? Ananiuliza mimi, anashindwa kutoa maamuzi kwa sababu hajui maskini. Kwa hiyo sisi hatutaenda huko. Kuwa imekubaliwa tarehe 7 mwezi wa 7 2024 ndo iliundwa, ilizinduliwa tarehe 7 mwezi wa 7 2024 ndo ilizinduliwa rasmi mkato au kuzaliwa UMATA na UMATA Taifa. Walizindua huko msikiti gani ulikuwa? Kichangani, eh? Msikiti wa Kichangani ilizinduliwa rasmi UMATA tarehe 7 mwezi wa 7 2024. Hivyo kila mwaka tarehe hiyo tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa ni siku ya UMATA Day. Hapo sisi tumechukua kama Shadhili hapo wanafanya maulidi kule siku ile ile, au Tamta mashallah wanafanya siku ile ile ya Tamta Day, iwe kuna mvua, iwe kuna jua, iwe kuna Ramadhani, iwe sio Ramadhani, lakini wanafuata Tamta Day ile ile mashallah. Kwa hiyo sisi tutakuwa na UMATA Day tarehe 7 mwezi wa 7, hili tumekubaliana. Baada ya hapo, kwa ushuhuda ndio pande zote mbili zitaweka saini hapa pamoja na mashahidi mbalimbali. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wewe umetupa amri ya kufanya jambo hili hapa mbele yako, na mwanasheria au msuluhishaji wetu sasa ndio yuko njiani, hayupo hapa, basi sasa nani, kwa ushuhuda wewe sasa utakuwa shahidi wetu pamoja na meza kuu inshallah. Itabidi tukuletea hapo uweke mkono na wewe inshallah. Sawa jamani? Masheki wakiweka mkono si kheri kubwa hiyo. Basi inshallah waraka huu atakayetaka kupitia zaidi anaweza akachukua kwangu, lakini tunatekeleza sasa amri ya kusaini hapa sasa hivi. Na mgeni rasmi nikuongezee, unaona tumevaa vijaketi hivi, so kama hatuna koti sisi tuna koti za maana, lakini wote leo tumevua koti zetu, tumevaa hivi jaketi kuonyesha mshikamano na umoja. Sisi tumekuwa umoja kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimekaa kwenye meza kuu pale karibu yako, lakini na koti haifanani na meza kuu. Watu wanasema protokali, tukasema protokali weka pembeni, sisi tunataka kuonyesha umoja. Kwa hiyo utamkuta mchukua media, mtu wa istikbali kule nje anayepokea, na sisi meza kuu wote tunafanana na koti zetu, kwa sababu ni chache tu hizi koti tulikuwa nazo, lakini tungekuwa nazo nyingi mngezikuta zote za tawala hapo. Kwa inshallah naenda katika tukio sasa la kusaini. Kuja kwenye meza kuu.